Lakini nataka niseme suala la malezi kwa vijana, hili ndio suala pekee la jumuiya ya wazazi. Huku kuna jumuiya ya vijana, ndiyo vijana wana yao, lakini bado wazazi mna jukumu la kulea vijana hao. Tuna UWT ambao wengi na sisi ni wazazi, lakini kuna UWT wachanga wachanga, sisi tunalea na jumuiya ya wazazi inatakiwa kulea. Kwa hiyo niwarudishe kwenye jukumu mahsusi la malezi ya vijana wetu. Sote tunatambua kwamba changamoto kubwa katika dunia tulionayo ni kwamba wazazi tuna ufinyu wa muda. Harakati za kimaendeleo, harakati za kijamii zinafanya wazazi kutokuwa na muda mwingi na watoto. Na kwa maana hiyo watoto wengi sasa hivi kuna shule mpaka za mtoto wa miaka 2. Sababu ya harakati, mzazi una hiari ukalipe pesa, unamwacha mtoto wako pale mpaka jioni, unakwenda kumchukua, kimeshacheza, kimechoka, ukifika haya maziwa, chakula, unakiosha, kimelala, siku imeenda. Hujafundisha chochote hapo. Na anakuwa ratiba ndio hiyo hiyo. Lakini hata wale wakubwa tuna maboarding school sasa hivi tunawaweka huko. Sasa ufinyu huu wa muda, na hii si wa kwa wafanyakazi peke yao, hata wamama wa majumbani. Kama tunavyojua, wanawake ndani ya nchi hii ndio wanaofanya kazi kubwa ya kilimo, lakini kama si kilimo, shughuli zingine za kujitafutia riziki, za kujitafutia uchumi wa familia. Kwa maana hiyo tunawaacha watoto wanalelewa na watoto wenzao, au kwa lugha moja tuseme watoto wanajilea wenyewe, maana mtoto analea mtoto. Wewe ukisha kuweka kiporo, umeweka uji wa mdogo, umeweka maziwa, shughuli imekwisha, timu natimka, watoto wanajilea wenyewe. Sasa kutokana na mabadiliko hayo ya dunia, ndugu zangu, tunaharibikiwa. Tunaharibikiwa. Nadhani wazazi sasa, kama mlivyosema wenyewe, mnafanya kazi na taasisi mbalimbali mmezitaja hapa. Walimu na wao ni walezi wazuri sana wa watoto wetu. Kwa hiyo katika ushirikiano wenu, katika ushirikiano na taasisi hizi, muhakikishe swala wenye mabango wekeni chini, atakuja kukusanywa, msizingie wengine. Wekeni chini, atakuja kukusanywa, msizingie wengine. Kwa hiyo niseme kwamba jumuiya ya wazazi, jielekezeni sasa kwenye malezi ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa viongozi ndani ya chama chetu, lakini viongozi ndani ya taifa letu. Sasa vyama vyetu vikiwa na watoto ambao hawakulelewa kisawasawa, yanatokea kama yale tunayoyasikia kwingineko. Lakini tukiwalea sawasawa, tukiwapitisha kwenye misingi na maadili ya Kitanzania sawasawa, tutakuwa na viongozi wazuri ndani ya chama, viongozi wazuri ndani ya serikali. Watoto wetu sasa hivi kutokana na mabadiliko ya teknolojia wanaweza kutumia vyombo au vifaa vinavyoendana na mambo hayo ya utandawazi, teknolojia, bila mzazi kuwa karibu na kumrekebisha au kujua anatumiaje hicho chombo. Kwa hiyo wanajifunza mambo mengi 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 ya huko ulimwenguni yanayotokea. Niwaombe sana wazazi, sasa mfanye kazi yenu. Mnaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi, ni kweli. Hakuna mzazi anayependa kuona anapita njiani kuna kundi la vijana wamekaa wameelemea hivi, udenda unawatoka, si udelele, hawajifahamu, wameshakula madawa, nguvu kazi imepotea. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Hakuna mzazi anayependa kuona vijana wetu wananadiwa kwenye chochoro huko, huyo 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 mwizi mwizi mwizi, na tukimpata ni si wenyewe tunayepiga. Yule ni kijana wa Tanzania, ni vijana wetu. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Kwa hiyo ni kweli uchungu wa mwana anayejua ni nani? Ni mzazi. Lakini mmesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee vizuri, wakue vizuri, tupate viongozi wazuri. Naomba sana hili mliweke katiba Mliweke katika ratiba zenu. Mimi naamini jambo hili mkilifanyia kazi vizuri, linaweza likawaweka zaidi karibu zaidi na jamii, kwa sababu leo mmesema taasisi tatu mmezitaja hapa za kijamii mnazofanya nazo kazi, pengine kuna na nyingine, lakini jamii ya Watanzania wakiwaona mnashughulika vyema kushughulikia vijana, kunyoosha vijana, kulea vijana, jamii yote ya Watanzania itakuwa karibu na nyinyi, na kwa maana hiyo mtavuta wanachama wengi zaidi ndani ya jumuiya, lakini pia ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana katika ratiba zenu, jielekezeni kwenye malezi. Inaweza kuwa ni shughuli ngumu kwa kuanzia, lakini baadaye ikawa ni shughuli nzuri tu. Lakini niseme pia kwamba kuna maeneo ambayo ni moja nimelitaja hili la madawa ya kulevya. Kuna taasisi kadhaa zisizo za serikali nashughulika na haya. Niwaombe sana, hebu zivuteni kwa karibu, mfanye kazi kwa pamoja ili kunusuru vijana wetu. Lakini jengine, jielekezeni kwenye magonjwa au matatizo ya afya ya jamii. Jamii yetu sasa hivi kila wataalamu wakisimama wanatuambia katika Watanzania watano, watatu wana ugonjwa wa akili. Sasa mkisimama hapa watano, mie na Dimwa na naibu waziri mkuu na waziri mkuu na makamu mwenyekiti, nasema watatu wana maradhi ya akili. Hey, tunajitizama ni nani hao? Kila mmoja anasema amie simu, amie simu. Sasa hili la kufanyiwa kazi na tusilifanyie mzaha. Jielekezeni huko. Mambo gani hayo yanayosababisha hilo? Jielekezeni huko, alafu mtushauri serikali, serikali tuyafanyie kazi. Nadhani mkiingia kwenye hayo, jumuiya ya wazazi, mtakuwa karibu zaidi na jamii. Lakini kwa ujumla niwapongeze sana kwa maadhimisho haya, na niwatake sasa mfunge mkanda baada ya maadhimisho haya. Mfunge mkanda kwa sababu safari ya kusimamia chama na kuhakikisha chama kinakuwa na vijana wenye maadili na baadaye wawe viongozi wazuri ndani ya chama na ndani ya taifa letu inaanza sasa. Kwa hiyo mmejipangia program, sijui tutafanya hivi lakini tutafanya hivi, lakini lile jukumu lenu la uzazi, uchungu wa mwana ujuae mzazi, samaki mkunje, hamjamkunja bado. Anzeni kukunja sasa hivi ili uko mbele hayo masamaki yawe yamenyooka hivi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri jumuiya ya wazazi, niwatakie kazi njema. Kama kawaida yetu, mtafanya ratiba zenu, mtazileta chamani, tuangalie programu zenu, tuseme anzeni na hili, nendeni na hili. Lakini niwatakie kila laheri jumuiya ya wazazi. Niwakumbushe watendaji na wale niseme wanachama wa jumuiya ya wazazi kokote waliko Tanzania. Jukumu nililolisema hapa si la viongozi wa wazazi peke yao, lakini ni jukumu letu popote pale tulipo. Wakati wa kujaza hizi fomu tunajaza, mimi nataka sijui nafasi gani wazazi, lakini ukishakuwepo umeshachaguliwa, jiulize umechangia nini kwenye jumuiya. Kama hujachangia chochote, kazi ya kuanza ni hii niliyoisema hapa. Kwa hiyo wazazi, hongereni sana kwa yote. Na sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya juma au wiki la wazazi yaliyokuwa yakifanyika hapa Katavi sasa yamefungwa rasmi.